Katika kukuza sekta ya utalii nchini, pori la akiba Kijereshi limeibuka na mbinu mpya ya utalii kwa njia ya baiskeli kama ilivyo kwa watalii wengine wanaotumia usafiri wa magari. Mbinu hiyo mpya imeelezwa jijini Dar es Salaam na Albert Chenza ambaye ni mratibu wa mchakato huo, ambaye amefafanua pia namna ambavyo watu wataingia na wale wenye hofu juu ya wanyama sambamba na mashindano yatakayofanyika katika pori hilo.
Waratibu wa mashindano ya baiskeli yanayofanyika ndani ya pori la akiba Kijereshi yanayojulikana kama Kijereshi Game Reserve Cycling Tournament. Pori la akiba Kijereshi lipo ndani ya wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Pori hili lipo ubavuni mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kwa kiwango kikubwa linashare ekolojia na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lengo la mashindano haya ni kuhamasisha utalii na uhifadhi. Na pori la akiba Kijereshi limekuja na mbinu mpya na aina mpya ya utalii. Utalii huu ambao ni utalii wa kutumia baiskeli, maanake mtu anaweza kuja na baiskeli yake akaingia ndani ya hifadhi akafanya utalii kama mtu mwingine yote anavyokuja na gari na kuingia ndani ya hifadhi kufanya utalii. Tunafahamu watu wamekuwa na changamoto mbalimbali, ni namna gani wanaweza kupata magari, na wengine uwezo na uchumi pia unawanyima fursa ya kutumia magari ndani ya hifadhi. Kwa hiyo utalii huu mpya wa kutumia baiskeli una faida nyingi, unawapa watu nafasi ya kufanya mazoezi, lakini pia unajaribu kuzingatia watu ambao inawezekana wana changamoto ya kiuchumi katika kufanya utalii. Sasa kupitia mashindano haya ya Kijereshi tunaenda kuutambulisha na kuutangaza utalii huu mpya. Mashindano ya Kijereshi Game Reserve Cycling Tournament yatafanyika tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2022 na yataanzia kwenye geti jipya la pori la akiba Kijereshi na yatamalizikia hapo. Mashindano yamegawanyika katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza tunaliita Tembo Ride. Tembo Ride tumedesign kwamba liwe ni kundi la mashindano ambayo ni mapro rider, wale professional riders wale ambao itakuwa na kilomita 64 kwao, tukadhani na tukahisi kwamba ni nzuri sana kwao. Lakini kundi la pili tumeliita Simba Ride, ambayo hapa tuondoe watu hofu. Tunaposema Simba Ride sio kama watu waanze kuhisi ukimbizana na simba, hapana. Ni jina tu ambalo limepewa aina hiyo ya ride, na mtaona majina yetu ni ya wanyama kwa sababu ni mashindano ya kiutalii, yanabeba sura ya utalii. Kwa hiyo Simba Ride ni mbio ambayo ni ya kilomita 20 na yenyewe unazunguka ndani ya hifadhi, unakuja kumalizia pale pale getini. Kundi la tatu tumeliita Mbuni Ride ambayo ni kilomita 10, unazunguka na unamalizia sehemu ile ile. Kama mnavyofahamu, mbio hii ya Kijereshi Game Reserve Cycling Tournament ni mbio ya kijamii, ni mbio ya jamii yote. Jamii zetu inajumuisha watu wa aina mbalimbali, kuna watoto, wazee, watu wenye ulemavu. Kufanya mbio hii kuwa ya jamii zaidi, kilomita 5 tumedesign kwamba ibebe watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Hii mbio ya kilomita 5 tumeita Swala Ride, ambayo itakuwa na umbali wa kwenda na kurudi, jumla kilomita zikiwa 5. Pamoja na taratibu na hizi mbio tofauti ambazo zimeainishwa, lakini kuna utaratibu mdogo sana namna ya kujisajili na kushiriki kufanya haya mashindano. Mashindano haya ni ya wazi kwa waendesha baiskeli wote nchini bila kujali kwamba unatoka mkoa gani, na hata kutoka nje ya nchi tumealika watu mbalimbali.
Ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kutangaza na kuhamasisha mbio za baskeli ambazo zitafanyika pori akiba Kijereshi tarehe 10 mwezi wa 12. Tunasema kwamba lengo ni kutangaza utalii na kuhamasisha uhifadhi katika pori akiba Kijereshi. Na kauli mbiu ya mashindano haya ni kwamba, tutumie maneno ya Kiingereza kwamba enjoy nature Improve health through cycling. Kusema kwamba furahia mazingira yako ya asili, boresha afya kupitia mashindano ya baskeli. Kama unavyosema kiongozi wa chama cha baskeli, mashindano haya ni shirikishi, mtu yeyote anaweza akashiriki, na tuko hapa kutangaza kwamba mashindano hayo tunaomba watu wote washiriki, watu wa kawaida ambao ni wanajamii wa Tanzania wanaweza wakashiriki na baskeli maalum au baskeli za kawaida. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakuwa hana baskeli lakini ana nia kushiriki, baskeli za kukodisha zipo. Kwa hiyo mtu ambaye kweli atakuwa na nia kushiriki, baskeli hana, hilo halijawa tatizo. Ni kwamba mashindano haya baskeli ni kuendana na nini na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri na Amiri Jeshi Mkuu za kuinua utalii hapa nchini. Vile ukiangalia alichosema Mheshimiwa Rais ni kile ambacho amesema Baba wa Taifa mwaka 61 kwamba baada ya almasi na mkonge kuisha, wanyamapori kitakuwa chanzo kikubwa cha mapato kwa Tanganyika mwaka 61. Na mpaka sasa hivi kwamba wanyamapori kupitia utalii inachangia zaidi ya asilimia 17 ya pato la taifa na zaidi ya asilimia 25 ya fedha za kigeni. Kwa hiyo mchango wa utalii kwenye uhifadhi ni mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo haya mashindano ambayo tumeandaa kwa kweli Akiba Kijereshi ni kuinua utalii, hivyo tunaungana na Mheshimiwa Rais na kile ambacho anasema Baba wa Taifa mwaka 61. Labda kingine ni kwamba mashindano haya tunategemea nyie wanahabari msaidie katika kuyatangaza ili yafahamike zaidi, ili tupate washiriki wengi zaidi.
Mwandaaji huyu amejitahidi kufanya taratibu zile ambazo zimekuwa zinatusumbua mara kwa mara. Kuna mashindano huwa yanatokea, unakuta mchezaji anashindwa kwenda kwa sababu chama hakijasaini. Tunasema kwamba mwandaaji huyu amepata taratibu zote tangu mwanzo, tuko naye, na kwamba hili shindano liko halali kabisa kwa mtu yeyote kushiriki. Kubwa ambalo ninapenda kuwakumbusha ni kwamba tunapokwenda kwenye hili shindano, mchezaji yoyote ajitahidi kujua chombo atakachotumia. Haya mashindano, chombo kizuri kwa kutumika, kuna baiskeli tunaita kwa ajili ya cross, pia kuna gravel au hata mountain bikes zinaweza kuwa nzuri zaidi kwa wachezaji. Nawakaribisha wachezaji wote kujiandikisha mapema kwa ajili ya kupata nafasi na yale yanayohitajika yote. Asanteni sana.